Jessica, ilelo tulimala ūlūwiza ūMkolosai īlītakiwa ūnkumbatīle, ūndamye gete, kwīna mihayo ūkūng'wīla. Mkolosai nakūtogilwe sana, Mkolosai nakūtogilwe sana. Akūkūshindīka. Babaho bashika.
Acha! Na utambua vizuri sana mpango wako. Unadhani upo sawa juu ya hicho unachotaka kukifanya?
Binadamu wabaya, wabaya binadamu, binadamu wabaya.
Kwa akili yangu mimi niko sawa.
Ndugu, unachokisubiri ni sawa na bure, maana mke wako tayari ameshakufa na aliyemuua ni huyu binti pamoja na huyu hapa mke wako wa zamani. Hivyo basi, hii sehemu sio salama kwako, ni vyema ungeondoka.
We ni nani?
Hakuna haja ya kumuuliza yeye ni nani, si ndio? Sema mimi sielewi anayoyasema ni ya kweli kwamba mke wangu ndani amekufa. Kama amekufa basi niambieni, nisije kuwa napambana kumbe mke wangu hayupo. Niambieni kama mke wangu amekufa ni hebu wewe umeniambia kabisa mke wangu amejifungua mtoto wa kiume na nimekuja kabisa nina shauku ya kumwona mwanangu. Sawa? Unasikia, unaona mimi hivi sina baba. Ndio maana niliposikia kwamba uliponiambia kwamba mke wangu amejifungua mtoto wa kiume nilifurahi sana. Sawa, angalau nimzae baba yangu. Sasa mbona huyu jamaa anasema mke wangu amekufa? Mary. Mbona sielewi amekufa mke wangu amekufa?
Mke wako yupo tena, kajifungua mtoto wa kiume, alafu anakufanana sana, anakufanana sana.
Huyu jamaa atakuwa muongo eti.
Huyu ni muongo, sijui katoka wapi.
Ndugu, kama nilivyokuambia, hii sehemu sio salama kwako, ni vyema ungeondoka, utakufa.
Hebu ngoja kwanza. Sasa wewe ndugu yangu, kwani we ni nani? Sawa? Na kwa nini unasema kwamba mke wangu amekufa hali ya kuwa ukuwepo? Mimi mke wangu usichokijua ni mjamzito. Sawa, nilikuwa namsaidia katika huduma za nini? Za kumpeleka hospitali ajifungue kidogo huyu dada yangu. Sawa, ana moyo mweupe sana mzuri, akamchukua tukamleta tukamhifadhi ndani kwake humu. Unavyotuona hivi, sawa? Tupo kwenye harakati ya kumpambania ili akae sawa. Hata huyu dada ameniambia kabisa kwa masikio yangu nimesikia kwamba mke wangu kajifungua mtoto wa kiume. Hata huyu kalizipitisha hilo. Hasa wewe unaposema mke wangu amekufa, mbona sielewi? Sikuelewi ndugu yangu.
Naomba unifuate, maana nahitaji kukusaidia.
Usiondoke.
Sawa, kama utabaki, lakini mimi nakuahidi nitarudi kwa ajili ya kukusaidia, kwa sababu hulijui ulitendalo.
Binadamu wabaya, binadamu, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wabaya binadamu, binadamu wabaya.
Unasikia dada? Kama kweli huyu jamaa anayoyasema ni ya kweli, sawa, ni bora tu mniambie mapema, sawa? Nenaleka shindie onogaluka wangu ngolima mkoshila mpaka na wambio, bora mniambie tu ukweli.
Sikiliza nikwambie kaka, huyu anayoyasema usimsikilize, yote ya uongo.
Labda nikuulize swali. Kwani wewe unamjua alipotoka?
Hapana, nakamanile.
Sasa kama umjui, kwa nini unataka kumfuata? Kwa hiyo unataka kumwacha mkeo na mwanao, si ndio?
Sawa, samanini jamani, simfati tena. Sasa niwaombe kitu kimoja, sawa? Mimi na shauku ya kumwona mwanangu na shauku ya kumwona mke wangu. Basi twendeni ndani nikamwone mwanangu, kijana wangu, nikamwone mke wangu. Twendeni. Mimi nimewaelewa, simfuate tena huyu makanzu. Sawa? Tujagi domkani na njoo kana kane nonkima wane onoma na donkima wane mambo koja sawa.
Omuda gutale Uko umo na dumu.
Na kingine, usifate watu usiowajua. Je, kama yeye ndo anaenda kukupoteza? Haya, sisi umehangaika na sisi toka muda gani? Kwa nini tushindwe kukutupa mkono? Tumeamua kukusaidia. Au kisa hujamwona mke wako ndio maana unataka kukengeuka, si ndio?
Samahani, niomba msamaha sasa. Mnisamee na mwana wake mawichi hivi.
Na kingine, natakiwa baki huku kuani. Tunaenda kumwandaa mke wako, utakuja kumuona.
Unasikia? Haina hodo. Yaani hapo ndo siwaelewi. Sawa? Mimi nimekuwa ni mtu nalala nje. Sawa? Nimekuwa kama mlinzi. Ha, sawa, nakubali ndani mnalala wanawake tu. Si ndio? Sawa, lakini kitu ambacho kinanifanya niwaze hasa kwa nini nigeuzwe kama mlinda, mimi ni mlinzi kwa meli hapa. Sawa, mimi nimekubali nitalala nje, nitakaa ukuani hata kama ni wiki, lakini naomba tu mniruhusu nikamwone mwanangu, nimuone mke wangu fresh.
Utaendelea kuongea ama utaendelea kutusubiria? Sasa sikia nikwambie. Usiondoke hapa. Tunakuja sasa hivi. Na ukiwa mkaidi itakutokea puani. Tusubiri.
Unamwamini kumbe ndo adui yako mkubwa. Unampa siri.
Ishina matako kinako. Tusubiri, tuendelee. Wewe yani wewe ushukuru tu Mungu kwa sababu kuna mke wangu ndani na mwanangu. Sawa? Mwanangu mwenyewe unataka makalio. Kingine kafupi kaa nyundo kale kamili. Sema nitafanyaje? Ila shehe. Shehe faki una makanzu yako. Nataka uniue. Nimwache mwanangu Zengo na mke wangu Cheusi. Wacha niwe mlinzi. Mimi nimekubali kuwa mlinzi kwa sababu ya mke wangu.
Unamwamini kumbe ndo adui yako mkubwa. Unampa siri zako kumbe yeye sio. Emesiri wako kifo mauti huletwa na watu. Bora ukutane na simba utajitetea, ila sio mwanadamu. Mwezi mwanadamu ni zaidi ya mnyama mbaya.
Tunatambua kuwa na nguvu kubwa, ila tulikuwa tunakuomba kwenye hili usituingilie. Yaani tunamaanisha utuachie mtu wetu. Na kila binadamu anayeamua kufanya jambo hapa chini ya jua ana kusudi lake. Kwa hiyo tunakuomba sana ungetuacha tu.
Oh, kama mngekuwa hamui watu wasiokuwa na hatia, ningewacha mkaendelea na mambo yenu, lakini kwa sababu mnaua watu ambao hawana hatia, siwezi nikawaacha. Anayeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Tambua ya kuwa hicho mnachokifanya ni miongoni mwa madhambi saba atakayompeleka mwanadamu motoni. Na Mwenyezi Mungu anasema ni tangazo kutokana na mtume wake kwa wote siku ya hija kubwa, ni kwamba Mwenyezi Mungu hana jukumu lolote kwa washirikina, ila mkitubu itakuwa ni heri kwenu. Hivyo ningependa niwaombe mrejee katika kumcha Allah ili muweze kuwa salama. Tofauti na hapo, adhabu ipo mbele yenu. Kweni makini sana katika hilo, maana Mwenyezi Mungu anasema na aliyetubu na akafanya mema mbele ya Mwenyezi Mungu, ama kweli huwa ametubu kweli kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Na akarejea akasema kuwa itakapokuja nusura ya Mwenyezi Mungu na ushindi, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, basi zitakase sifa za Mola wako mlezi na umuombe msamaha, ama hakika yeye ndiye anayepokea toba. Hivyo kweni makini sana katika hilo.
Binadamu wabaya, wabaya binadamu, binadamu wabaya, wabaya tena. Binadamu wabaya, wabaya binadamu, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu wabaya, wabaya binadamu wabaya.
Kaka samahani.
Bila samahani.
Habari za saizi?
Salama, ni kwema?
Siwe kwema sana. Mimi kwenye hiki kijiji ni mgeni.
Na kama unavyoangalia muda umekwenda. Mwenyeji nilikuwa nawasiliana naye, simu yake ipatikani tena. Kwa nilikuwa naomba unisaidie nipate hata angalau sehemu ya kupumzika ili kesho niendelee kumtafuta.
Unamfahamu?
Binadamu wabaya, wabaya binadamu, binadamu wabaya, wabaya